Atielekee hiyo. Hiyo story tumepewa hiyo zamani. But let me tell you something. And this is a matter of fact. The finest piece of infrastructure road in this country imetoka Isiolo 1000 kilometers imeenda mpaka Moyale. Who did that? Who did that? Mwai Kibaki. Wewe uliona Mwai Kibaki akisimama kwenye juu ya gari akikwambia ati barabara inatoka Isiolo, barabara inapitia. Have you ever heard him say that? No, he did money and we got our road. One other thing, northern Kenya, the three districts of Garissa, Wajir, Mandera, for instance. We got 100 kilometers of road from Garissa to Modogashe. Hiyo ilifanywa, I was the ambassador of Kenya in Saudi Arabia. His Excellency, the late Mwai Kibaki, came to Riyadh. He negotiated for funding for that road. Wewe umesikia akisimama hadharani akikwambia mambo ya barabara inatoka Dujis, barabara inatoka, haja tuambie hiyo story. So hiyo story ya kuambiwa ati infrastructure ati it is new to us, upuzi hiyo, hatutaki hiyo maneno. We are Kenyans, we deserve infrastructural development. There is going to be no compromise about that. Lakini mambo ya kuambiwa story kuhusu our infrastructure, hatutaki. If somebody was going to provide infrastructural and development support for the North, let me tell you this very clearly, and we must get our priorities right. Hii mto Tana ambayo inatoka Aberdares hapo inaelekea baharini Indian Ocean inakata Garissa County alone 200 kilometers. 200 kilometers. So what a responsible government will have done wisely will have been to irrigate that land, hiyo maji kutoka hiyo river ipeleke whatever, and then you can serve the county, you can serve the country, and there is a lot of employment opportunities. In Habaswein, the Lorian swamp ambayo inatoka pia hapo Ewaso Nyiro sinks in the Lorian. I have seen a report before. Hiyo report inasema underneath the Lorian swamp is a water reservoir that can irrigate one of Africa's largest plantations. That is what development means. Mandera, the same thing. Badala ya kupeana ati sijui 83 million sijui ati unapanda avocado seed na seedlings, hata gavana yetu ajui. You can irrigate land from the River Dawa. That is priority. Now, another very critical point I must make, Your Excellency, with your permission. If anybody amongst you knows a man called Duale, I know him better than all of you. Most of you hamjui, mimi namjua. If there is one man who has perfected the art of pettiness and parochialism, it's that man. I have always known him to be very absurd. I have always known him to be so cheap. He thinks he is our kingpin. He thinks he is our leader. He is not. I know Duale's history and how he became to be an MP. He does not speak for us. Okay? When he says that watu wengine fisi, watu wengine, he doesn't know our history. He doesn't know our relationship with the Kikuyu nation. He doesn't. The drivers, as you said rightly, the economic drivers of this country are Kikuyus and Somalis together. Hakuna kitu inaweza kututenganisha. He must get that very clear. Hakuna. Sasa, he's an attack dog. And an attack dog, he gets command to bark and bite. And that's what he's doing. So he does not speak for us. Now, with those few remarks, Mheshimiwa, allow me also to let some one or two, three guys to make some small contribution. My fellow NEC member, Abdi Nur Omar, and maybe one or two more. Thank you.
Asante, Your Excellency, Ambassador. Your Excellency, the second Deputy President of Kenya, Rigathi Gachagua, wananchi wa DCP kutoka Northern Kenya, Muriega. Okay, very good. Asante. Your Excellency, sir, yangu ni kusema asante, tumekaribisha sana. Patia salamu zetu mama wa nyumbani, daktari. Tuko sawa, tumekaribishwa sana, tunasema asante sana. Sitaongea mengi, lakini itakuwa mbaya kama sijasema, Your Excellency, I was a district commissioner here for 5 years. I was a district commissioner in Kirinyaga. Hii area nimefanya miaka 10 hapa. I know the Kikuyu community very, very well. Nikiangalia phone book yangu saa zingine, Your Excellency, I have more Kikuyus than Somalis. Hawa sio fisi.
Hawa si fisi. Hawa ni watu wazuri. Hii mambo ya fisi, huyu mtu amesema nimepeleka hii NCIC. Na nimesema wasipochukua hatua by Monday next week, Thursday tikiti nimekata, mimi naenda Hague ICC kumshtaki kwa sababu anataka kuleta bloodshed katika nchi hii. Na kama anafikiri mimi sitapewa visa, Your Excellency, my 5 years visa to Holland just expired last month. Ni kurenew tu, ni one day. Sasa mimi naenda Hague kwenda kushtaki kwa sababu anataka kuleta shida hapa. Kwa haya mengi ningesema, Your Excellency, we are very very okay. Hawa ni watu wa DCP. Hebu semeni one time kwanza, dunia ione mara moja. One time. One time. Thank you very much, Your Excellency. Next, hawa wameniambia kitu moja. Wameniambia hawa ndio wametangulia Wamunyoro. State House, hii list tunataka kuandika, Your Excellency, ikae mahali. Ukiingia State House, tunataka hii list itangulie State House. Usilete watu wengine kwanza. Hii wale wengine wango. Lakini hii list watangulie State House kwa mlango. Asante sana, Your Excellency.
Your Excellency, one other important information I also need to add here is amongst us are some few aspirants, MCA aspirants Nairobi. Na wao niliwahakikisha nikiwa kwenye NEC ya DCP kwamba haki itatendeka. Mheshimiwa sio mtu ya kubagua ati oh, huyu ni mtu wake, huyu ni kabila lake, huyu. You will fight straight and you will, if you win, you win. Msijali ati oh, Rigathi ako na friends hapo ama nini, hapana. Hii ni DCP position. I want to make that very clear. So can I allow Mheshimiwa kutoka Thika, our incoming MP, ambaye anazungumza lugha yetu ya Fisi, atuongeleshe just 2 minutes.
Assalamu alaikum. DCP hoye. DCP hoye. Harambee. Harambee. Ni kama wale watu wanioni vizuri. Wacha nitoe kofia. Mimi ni the Don kutoka Thika. Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Wamemuita mkabila, si ndio? Tumekaribishwa nyumbani, hatujakaribishwa? Si mnamjua mkabila ni nani? Si mmeona juzi nimestaki yeye huko kwa TV. Na pia mimi, Your Excellency, pole sijakusalimia. Nitapeleka yeye nimtoe hiyo ofisi kama Ruto ameshindwa kumtoa. Unajua anajiita Northern Kingpin. Mahali anatoka Balambala, there is no tarmac road hata moja. Huo ni kingpin. Mahali anatoka Balambala, huko hospitali hakuna hata level 4. Huyo ni kingpin. Watu wa Garissa mko hapa. Mnakubaliana ama mkubaliani? Yeye anasema kazi yake mandege zitakuja zigongane na mali ametuibia. Harambee! Nikisema Ruto aende, mnasema one term. Ruto must go. Mzee ya SHA. Mzee ya SHA. Your Excellency, huko Thika hatuna maneno. Huko Thika mimi ni 7 star general nikiwa jeshi wako wa kulinda usalama ya anga, ya maji na pia kwa ardhi. Na kukaribisha huko Thika na watu wa Thika tunasema DCP ndio chama inakula, na pia wale wengine unajua namaanisha nini, tutaongea hiyo huko nyuma. Asante sana, Mwenyezi Mungu awabariki.
Nilikuwa nafikiri atakoroga kidogo, lakini kuna mzee mmoja hapo ambaye ameniambia ataongea hiyo lugha kabisa kidogo. You was the former deputy mayor ya Thika Municipality.
Ndio. Your Excellency the Deputy President, wageni wote tumewao tumekuja na wao. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Your Excellency, ndakũgeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani
Endelea.
na njoke ngwĩre ithuĩ aikari a Kiambu, Cumarĩ aikari a Kiambu, ithuĩ nĩ twĩtĩkĩrĩte gwĩtwo hiti, twĩ hiti. Kwanza niĩ rĩmwe ũranjĩta hiti ngũrũ, ĩyo nĩyo njũru mũno hĩndĩ ya haro. Your Excellency, I'm humbled, very, very humbled to be here in front of you. I was the deputy mayor of Thika Town for 5 years after Ali Kabati. And God willing, we have a seat for the nominations for the minorities that was taken away from us by the group that you know, and Chini ya DCP tuko na imani tutarudishiwa haki yetu kwa hiyo mji. Vile vile ningeomba sana nimpigie debe, we Methu simama. Moha. Wewe leo aretwa Methu wa Gachagua. Kule Thika, leo woka ndũgete Mohamed, ũrie Methu, wapi Methu? Utaambiwa Methu wa Gachagua yuko. Kwa hivyo kwa hayo machache yetu zaidi sasa ni kuomba Mungu. Kila kitu ni kwa mkono ya Mungu, na ile Mungu amepanga, Bwana Gachagua, usiogope. Ile Mungu amepanga itakupata. Ile Mungu hajapanga haiwezi kukupata. Thank you very much. God bless you.
Asante. So can we have a lady speaking, please, if you don't mind? One lady? Yeah, just one for 1 minute. For 1 minute, we are running short of time. Just 1 minute.
Harambee! Harambee! Kasongo aende! Aende ama asiende? Okay. Mheshimiwa Rigathi Gachagua, all protocols observed. My name's Bare Dis Bule, Mheshimiwa Bare Dis Bule, Regional Coordinator, Northern DCP. I'm from Wajir and I'm aspiring Women Rep MP. And sisi kama watu ya Northeastern tuko tayari kusupport hii party kutoka Wajir mpaka Mandera mpaka Garissa. Lazima tukue na ma MCAs, ma MPs, senators na governors, na inshallah itakuwa. The other thing is, hapa sisi tunaishi kama Wakenya. Kama mtu amesema Wakikuyu ni fisi, inamaanisha hata sisi ni fisi. Sisi wote ni fisi. Na lazima tukue watu moja, Kenya moja na watu moja. Si ndio? The other thing, Your Excellency, we have some aspirants. Because I'm the coordinator, I have to call the aspirant. No, let me start with the there's no governor, isn't it? Senators, let them come first and then they take 1 minute. And then the MPs and then the MCAs. 1 minute, 1 minute.
Tafadhali, tafadhali, in the interest of time, mheshimiwa anangojewa na watu wengi sana, delegation mingi. Let me just introduce, this is our MCA aspirant for, wait a minute. Our Air Force, Air Base aspirant, huyu naye ni senator aspirant Garissa, na huyu ni California aspirant, na kuna mwingine wa South B aspirant. No, please, please, please.
Dakika moja tusalimie mheshimiwa.
Just quickly, please.
My esteemed guests, elders, and fellow people in Northern Kenya, I'm here by standing in front of you to actually seek the senatorial seat alongside Bwana Rigathi Gachagua, the people's deputy president, and the next president who is waiting to be sworn on alongside me. So hao watu wanasemaga sisi ni mafisi ama nini, so hiyo si unajua hiyo ni porojo. Si wachana na Simba. Si mimi niko Garissa. Si mimi ndo niko na energy. Wapambane na mimi, although itakuwa kibarua, wacha tu nikiwamaliza pumzi nitawasambaratisha. Mzee, tunakungojea State House alongside with me, nitakuwa swear on, usijali, huko nitapambana nao. Huko hakuna kitu. Inshallah.
Thank you very much. Your Excellency, my name is Abdiwahab Mohamed Nuro. I am an MCA aspirant from Airbase in Eastleigh. I have a very important message that was given to you by the people of Airbase, and I want to make it very clearly. For the interest of time, naomba tafadhali dakika mbili. Your Excellency, juzi kulikuwa na harusi pale Eastleigh, sijui kama umesikia. Kulikuwa na harusi, kijana anaitwa Mwangi ambayo ni Mkikuyu. He was getting married to a very beautiful lady ambayo ni Msomali. Nilipitia hapa nikauliza, "Have you invited our party leader kwa hii harusi?" Wakaniambia hapana. Niliuliza, wakaniambia ukiona our party leader mweleze kitu kimoja, ya kwamba ni fisi inamuoa ngamia. And Your Excellency, that is the kind of relationship you want with the people
Of Mount Kenya. It is not the first time that we have voted for the people of Mount Kenya. We have stood with the people of Mount Kenya time and again. Since independence, we have been stood with the people of Mount Kenya. We have voted them. In 2017, wait just a minute. In 2017, in 2022, we have voted for UDA, not because of William Ruto. We have voted because the name and the picture of HE, the fifth president of the Republic of Kenya, Rigathi Gachagua, was there. Had it not been the photo, had it not been the picture and the name of His Excellency Rigathi Gachagua, many of us will not have voted for UDA. Harambee! Harambee! Asanteni sana.
Sawa, asante. Wapi aspirant ya Eastleigh, please, in the interest of time, let's be respectful to Mzee. He has got a huge delegation waiting for him. Tafadhal. Tafadhal, tafadhal. MP, Mheshimiwa kuja. Mheshimiwa kuja.
Assalamu alaikum. Kwa majina naitwa Mohamed Isaac Ali kutoka Garissa Galbet. And tumetoka Garissa kusalamia mheshimiwa wetu, the people's president, and we are willing, inshallah we will get no fear. Inshallah, in few remarks tutaongea mingi because of the time.
Yes, Your Excellency, my name is Idris. Mimi natafuta kiti ya MP Township, Garissa Township, eh? Oro wako Agikuyu na Somali ni arata. Yes, siogope, tuko na wewe mzee, ni one term.
Just introduce yourself.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. His Excellency, my name is Abdulkhair Umar Ali. I'm vying for the seat of MP Kamukunji. And because of time, I had much to say, but I'll just cut it short. And His Excellency and the Somali community, they have elected and different and electoral and people to different offices, but they have not sent anyone to abuse any other community. So the people that we have sent to different offices, particularly the elective posts, we have sent them to work for the community and represent, but we have not sent them to abuse any other community. So that message I want to give to you. From there, we want to paint Kamukunji green, and also with the help of the northern people, we want to paint green to all of northern Kenya. Thank you very much.
Your Excellency, a very interesting man here. This guy is from Ukambani initially, lakini he's an MCA aspirant in Wajir.
Thank you very much. Our Excellency, the People's Deputy President, my colleagues from northeastern part of Kenya. My name is Jackson Mosemi, aka Chopper, MCA aspirant, Wajir Township Ward. Let me say, Wajir hakuna ukabila, na sisi sehemu ambayo tumealikwa hakuna ukabi. Kwa hivyo sisi sote ni kitu kimoja, na bila shaka kila mahali our deputy tunasema ni one term. One, one. Thank you very much.
Just a second.
Hello, DCP. Mheshimiwa, mimi naitwa Ahmed Tol, mimi nasimama Eastleigh North. Mimi sisemi mingi, wenzangu walisema ile Mungu tunaamini, wale ile walikuwa wanaamini ndo tunaamini. Saa hii wanaamini goons, waamini Mungu hawa. Sasa tunasema one term. Thank you.
Asante. Just one minute, just quickly.
Our Excellency Deputy President Rigathi Gachagua, tunakusalimia kwa salamu ya Mungu. Habari yako? Habari zenu? DCP? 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 Kasongo aende ama siende? Aende. Aende. One term. Sasa mi kwa jina naitwa Ramla Mahmud kutoka, nilizaliwa Mandera lakini mi ni mtu wa Nairobi. Na I'm vying for Women Rep Nairobi. That's all. Nimewasalimia.
Na huyu anaongea lugha ya fisi kabisa vizuri sana.
Mheshimiwa Gachagua, tumefurahi sana kuja kwako nyumbani leo na nĩtũkenete mũno nĩtũkire mũciĩ na ndĩrenda gũcokia ngatho nĩ twarĩa na twahũna na tũrenda gũcokeria maitũ witũ akorwo na indo cia kũrĩa o mũthenya o mũthenya na itigathire. Gwitũ nĩ Nyĩrĩ Majengo Na ndĩrenda gũcokia ũhiti Nyĩrĩ, thiĩ ngarũgame gĩtĩ kĩa MCA, na nĩ ngwĩciria twĩ hamwe watu wa DCP. Tusikize nini? Tusikize nini? Na kwa hayo machache, ukabila uliisha Kenya. Na Bwana Duale, wale wametoka Garissa, nendeni mkamwambie asijaribu kutugonganisha, sisi ni kitu kimoja. Asanteni.
Your Excellency, Deputy President, my name is Aden Ibrahim, MCA aspirant, California Ward. Your Excellency, there's someone who said last time that we will go and seek votes for wheelbarrow government in the mosque. There is no thing like that in the Quran, in the Hadith of the prophets, and there is nothing such in anywhere close to Islam. Islam is telling us that the mosque is only meant for worshiping God. And it is there in the Quran that وَإِنَّ الْمَسَاجِدَ لِلَّهِ وَإِنَّ الْمَسَاجِدَ لِلَّهِ وَإِنَّ الْمَسَاجِدَ لِلَّهِ فَلَا تَدْعُوا مَعَ اللَّهِ أَحَدًا. The mosque is for only God and nothing but the God. No politics in the mosque. So asanteni sana kwa hayo machache, tuko na wewe mheshimiwa. Tulisimama na wewe wakati ulikuwa UDA na tutasimama na wewe ukiwa hapa hapa DCP. Harambee! Harambee! Tunataka to campaign from every corner of Northeastern, ASAL counties, Nairobi, Kamukunji, and all over, so that our brothers in the mountain, Your Excellency, when Prophet Muhammad, peace be upon him, was chased away, when he was spreading Islam from Medina, when he went to Mecca, they welcomed him with a song. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع أيها المبعوث فينا جئت في الأمر الوداع. You see, when they chase you from Nairobi, you think it will be the end of your life. But the mountain welcomed you. And I'm telling that Ruku, even the colonizers kept up one passport for Embus, Merus, and Kikuyus. And he cannot say the Embu or Meru will go another place. They are here to stay. For that few remarks, tuko na wewe mheshimiwa. Asante sana.
Assalamu alaikum. My name is Mukhtar Mohammed from Wajir. Mheshimiwa Deputy President, leo niko na furaha kuwa na wewe. The reason why I joined DCP is because you are very courageous and very, very brave man. Na ukiendelea hivyo, sisi tutakuwa na wewe. Hatutaki mtu kama Kalonzo wale ambaye gogoi kidogo. Kwa hivyo nimekupenda kwa sababu ya hiyo straightness ndio nimependa. Ngoja kidogo mzee. Ya mwisho, ukiona wale watu kutoka Northern Kenya ambao wanapiga kelele sana, it's because they are corrupt and they are saying two term, they want to hide something. Kwa hivyo usione ubaya, sisi tunasema Kikuyus and Somalis are like sticks and it is back. Thank you very much.
Assalamu alaikum. Ani horta waa idin soo dhaweynaa kulligiini. Horta welcome all of you from Wajir, Mandera, Garissa, Isiolo, kulligiini maanta imaadeen. Let me speak Somali. So meeshanayta waa gurigayni, si ndio? So let nobody tells you that maxaa la dhahaa dowladihii kale kulli waxay sameeyeen Soomaalidu way marginalize gareen. There's nothing called marginalization. The marginalization ended in 2010 constitution. When we had the 2010 constitution, mambo ya ID, mambo ya vetting, hiyo yote iliisha na huku. Na ile zingine ambaye sahii wanatuletea kitu ambaye wanasema ati barabara na hizo zote, my brother amesema, all those things it has been lobbied from the other government. What we need as the pastoralist community, sisi tunajua watu wetu wote, we are pastoralist community. Kila siku tukikuwa na mambo na drought, we lose life, si ndio? Na tuna lose watoto wetu na wengine pia wana lose animals. We need a government that is going to accommodate the pastoralist community. In the DCP we have a policy ambayo yule mama ako Takaba ambaye hajawahi ona maji kwa maisha yake, inshallah, when we form the government with DCP, we are welcome and we are going to finish these things of climate justice. Climate change has been a problem to us, but ukiona hii rangi yetu si ni green? Na sisi pastoralist community tukiona green inakaaje? Tunasema nini? Cawskaa soo baxay, soo maaha? Roob haddaan helno maxaa la dhahaa?
Marka welcome to DCP. DCP is the future for Northeastern. Let us participate. Mtu asikuambie ati ukikuwa na DCP we ni mtu ambaye umekula pork, si ndio? Kwani tunakula pork? Tafadhali heri uite unakula pork, lakini let us save the child who are dying in Ramo. Ama wale wamama ambaye wako na shida huko Marsabit pia wajue this is the vehicle that we need to accommodate ourselves. So welcome, asanteni sana.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Harambee. Harambee. Bado tumekula chakula nasikia sauti hapa. Harambee. Harambee. DCP. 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 Asanteni sana. Your Excellency Rigathi Gachagua and your family, tunakuombea inshallah. Sisi tumekuja kwako leo na tumepewa chakula, tumekaribishwa vizuri na tunakushukuru sana, na tunashukuru Mama Dorcas, na upelekee salamu zetu. Watu wa Northern Kenya wanakusalamia vizuri. Ya pili yangu ni kidogo, kwa vile watu wameongea mengi, yangu ni kidogo tu. Mimi vile mnajua ni mzee wa DCP ambaye siku ile Rigathi Gachagua amekuja airport, mimi ndio watu ambaye tumekaribisha yeye vizuri na timu yangu, na hiyo clips nafikiri imeenea kila mahali, na bado ile imani tuko nacho bado. There is a time watu tumeenda Garissa tukafanya rally, watu wamejitokeza vizuri sana na walikuja ya meeting na wamekubali DCP na His Excellency Rigathi Gachagua. Ya tatu, mambo ya Duale. Mambo ya Duale, ile umaarufu yake katika Northeastern imekwisha, kwa sababu kidole chake ameingisha kila mahali. Ameingisha Mandera, ameenda Wajir akafanya fitina, akaenda Northern Kenya, North, ni upande wa Masalani na Ijara, watoto ya Haji Yusuf senator, ameweka fitina. Sasa Garissa, Northeastern wanamjua yeye kama yeye yeye ni mtu wa fitina. Uongozi yake imekwisha kabisa, na hakuna mtu nataka yeye, na hana vote. Ya tatu, ya nne, nataka nikueleze kitu moja wazi. Sisi Northeastern wakati wa DCP ilikuwa inaanzwa UDA, mimi watu wa Garissa wote Northeastern walikuwa wameenda upande wa UDA, wameenda upande wa I mean Jubilee. Ni wachache tu wameingia katika UDA. Sisi tumeingia katika UDA, lakini tumefagiliwa na Aden Duale. Mimi nilikuwa nimecontest 2022 MCA. Yeye mimi nilikuwa nimelead katika hiyo election hiyo, lakini amenifuru.